Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanawake wajawazito wameshauriwa kuacha kutumia pombe kali, kwani kwa kufanya hivyo ni hatari kwa afya yao na mtoto aliye tumboni, kwani anaweza kuathirika na pombe hizo. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Friends Together iliyopo Florida, Marekani, Keith Robinson Pickett, Julai 29 wakati akigawa taulo za kike kwa wanafunzi pamoja na wakina mama wenye uhitaji, pia kutoa ushauri kwao wilayani Handeni na kusema kuwa yapo madhara kwa mjamzito kutumia pombe wakati wa ujauzito.
A woman who drinks alcohol or does drugs, bad drugs, has a very high chance of passing the virus to her baby. The next way you get it is to be born with it as a baby. It's very important if a woman has HIV and she's pregnant that we A, try to get her on ARVs, so then it's important we take care of her health.
Mratibu taasisi ya Tanzanian Organization Facilitating Community Development Projects, Peace Mungere, amewataka wanawake wajawazito ambao wamekutwa na maambukizi ya virusi wasiache kutumia dawa pindi wanapopata nafuu, kwani kufanya hivyo itakuwa na madhara kwao.
Kuna sehemu ukienda kupima kipimo cha kawaida kinaonyesha kwamba huyu mtu ana virusi vya ukimwi. Lakini kuna kipimo ambacho ni kikubwa kabisa ambacho kinaonyesha. Lakini hivyo virusi vinafifia kwa sababu unatumia dawa kama daktari alivyokuandikia na unaishi maisha ya kawaida, unakuwa haumuiumi kila siku.
Mwalimu mshauri shule ya msingi Chanika Kofi Scholastica Kitule amesema kwa upande wake wanafunzi wengi wa kike wana mahitaji ya sodo, ila wanaona aibu kusema, hivyo kushauri mabinti hao kuwa huru kuelezea mahitaji yao.
Changamoto zilizopo kwa watoto wa kike
Mbona mmekaa kama
Don't be embarrassed.
ni wasiri, sio wawazi
Every girl.
sio, yani mbona mnakuwa na wasiwasi?
kulingana na hali ya mazingira ambayo wametokea.
Kila mtu ni kawaida, hata sisi wenyewe tutaingia kwenye.
Ni washauri watoto kuwa wafunguke,
Tunamjua Mlima Kilimanjaro.
She climbed last week on her period.
wawe wawazi kwa sababu hii ni hali ya kawaida.
Alipanda mlima.
Shirika hilo la Friends Together limegawa mipira, vifaa vya elimu na sodo zaidi ya 500, vitu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.